Mali ni yangu binafsi, lakini naajiri watu wanapata kazi. Sasa nyinyi ni vizuri mnacheza mpira, mnafurahia, lakini lazima mkumbuke maisha. Maisha sio mchezo peke yake. Lazima tupate utajiri, lazima tupate ajira. Na hivyo vinatokana wapi? Nimewaambia sectors nne. Now sectors nne, ukiwa kwenye kilimo unazalisha mali, ukiwa kwenye viwanda unazalisha mali, ukiwa kwenye services unatoa huduma. Hivyo vyote vinataka soko. Soko ya Kenya kwa ya nchi moja au Uganda, lakini soko ya Uganda, soko ya Kenya hazitoshi. Ndio unasikia tunazungumzia mambo ya East Africa. Kwa hiyo nyinyi vijana ni vizuri kuwa kwenye michezo na hivi, lakini mkumbuke maisha, mjue umuhimu wa soko la East Africa. Kuna nchi kama Marekani, USA. USA wako na nguvu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna sababu nyingi, lakini moja yazo ni soko kubwa ya USA. Karibu jirani kuna Latin America. Latin America ni nchi ambazo ziko na mali asili nyingi, lakini wako kwenye umaskini. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna soko ya kutosha. Sababu moja ya hizo. Kwa hiyo nyinyi, mimi siweze kuja hapa nikanyamaza kuwazungumzia hilo jambo. Kama mimi ni mzalishaji mali, nakamua maziwa, ni kama Masai wa hapa, nafuga ng'ombe za nyama, nalima ndizi, lakini nataka soko. Soko ya Uganda inanisaidia, lakini haitoshi. Ndio nasikia nasema nyinyi wa East Africa tuungane tupate na soko kubwa. Kwa hiyo nashukuru kuona huyu mkutano wa Wajaluo. Huu mkutano ni tofali moja kwa kujenga umoja wa East Africa na Central Africa. Hongera Gor Mahia kushinda, na hongera Kitara, mmecheza vizuri. Ingawa nicheza zamani nilikuwa naona namna mnacheza. I can give you some marks when I have time. Kwa hiyo leo nimefurahi, nashukuru His Excellency Ruto kuniita hapa, nashukuru Right Honorable Odinga kuniita hapa, na nimefurahi kuja hapa baada ya miaka mingi. Asante sana.